Alimpea warning tuanzie
Sasa guys, huyu ni Swaleh wa huko Embu. Swaleh Oswado, I know most of you mnamjua. Sasa alishutiwa akauliwa. Sasa huyu komanda anaelezea vile ile kitu ili happen, lakini ukisikiza hii story utaona ni story ya jaba. Juu anasema ati Swaleh akiwa kwa gari, walikuwa wametoka kotini wakirudishwa sasa huko ndani kwa prison. Yeah, so walikuwa wametolewa kotini wakirudishwa huko prison sasa. Ndio sasa Swaleh wanasema alikuwa anaepa. Ati mpaka aliepa akaingia kwa nyumba ilikuwa na mjengo, sijui akachukua panga, akakimbiza mapolisi. Hebu sikieni msikie vile huyu komanda ako na uongo.
sasa?
Majina tu utatuambia what has happened.
Sawa.
Yes.
Kwa majina naitwa Vincent Kitilu, the Sub County Police Commander ya Embu West. Wakati wa kitu kama saa 8 hivi nilipata habari kuwa kuna mahabusu, nilipigiwa na mwenzangu OCPD ya kutoka North, nikapata habari kuwa kuna watu walikuwa wanasindikizwa kurudishwa koti prison baada ya kutoka kotini, na kuna mmoja ameescape.
Guys, hata ukiangalia huyu komanda, ukimwangalia hata anatetemeka and he's not even sure about what he's saying. Eh? Si, mimi hata nasema si hata wangeshoot tu Swaleh mguu wake. Hawa watu wameua watu wengi sana. Yes, alikuwa na escape. Si wangemshoot tu mguu. Mguu tu. Mbona wali shoot to kill surely yake? Ai. Hebu tusikize.
Wakati tulipata hiyo habari, nikajaribu kumobilize haraka officers kutoka Itabwa Police Station, na mimi mwenyewe nikatoka haraka. Yule officer ambaye yule mtu aliporuka, kuna officer mmoja ambaye mkakamavu alijitolea na kutoka na yule mhalifu. Kumbuka this is a suspect murder, suspect ya murder ni mtu ambaye already niko na information, he has been profiled. So wakati walitoka, yule officer mmoja akajaribu kumfuata kwa gari, kulikuwa na officers wengine, na tukaona ule ujasiri wale officers wanatumia, hawakusimama kufuata huyu mmoja, wakaona hali hatari, wakakimbiza wale wengine prison, lakini ofisa mmoja mkakamavu akajitolea kufuata huyu mhalifu. Alimpea warning kwa njia akimwambia nini, lakini hangeweza kuachiliwa. Anamfuata akimwambia simama nini, lakini yule hakuweza kutii, akawa hata anamthreaten. Kumbuka ndio aruke kwa ile gari,
Lakini guys, ukifuatilia huyu komanda, hizi vitu zenye anasema ni vitu za uongo. Nataka msikize very keenly. Lakini hawa polisi manzi watatumaliza. Aish.
walikuwa na pilipili ambaye alirushia officers kwa macho, lakini officer bado hakuzua na pilipili, wakang'ang'ana naye huyo officer moja, wakakuja wakaruka nyumba ambayo iko na mjengo
Hebu sikia. Si ni kipindi tu. Hebu imagine, kwani kwa gari ya polisi, kwani kuna kuanga na polisi mmoja? Eh? Si hapo nyuma kuna kuanga na polisi kadhaa, alafu mwenye makosa anawekwa hapo. Ati nikuulize, Swaleh walikuwa wametoka kotini. Swaleh alikuwa ametoka kotini ndio apelekwe prison. Kwani Swaleh huko kotini kulikuwa na mapilipili ama pilipili alitoa wapi? Si unaona hiyo ni kipindiri. Aya, sikia sasa hapa vile huyu karao anadanganya. Ati sasa akarushia huyu Swaleh akarushia polisi pilipili kwa macho, sawa? Alafu akaruka akaenda kwa nyumba akapata panga. Hebu sikiza hii uongo.
ndani. Officer pia hakukufa moyo, akang'ang'ana akaingia ndani. This officer has really done a good work. I really appreciate ile kazi alifanya. So wakati wameingia ndani pale, ni nyumba ambayo mjengo inaendelea. Yule mhalifu aliweza kuona panga, akachukua panga, akawa anafuata officer. Wakati anamfuata officer, anampea warning, usikaribie. Wakati yule alipata nafasi kidogo, ile nyumba inajengwa, kuna mambo imepangwa, yule mhalifu akaruka ukuta. Ofisa akang'ang'ana kuruka ukuta, akajaribu kumpea, lakini ikawa yule mhalifu amejitolea, anataka kumwattack. Ndio ofisa alipoweza kujikinga na akamwangusha Tuanzie.
So guys, what do you think about this incident? Kindly let me know at the comments.